Hii habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe msikilizaji. Karibu kusikiliza uchambuzi wetu wa habari leo hii, uchambuzi ambao unajumuishwa na ukurasa wa habari muhimu, ripoti za wanaripota wetu kutoka kona mbalimbali, ukurasa wa habari za michezo na burudani, pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Msomaji wako wa leo ni Tebukuru Tantine Aldama, fundi mitambo ni Antoine Malashi, na kualika kuambatana nami mwanzo hadi mwisho wa uchambuzi wetu habari. Kabla ya uchambuzi wetu habari kwa kina, hebu fateni habari muhimu inayosomwa hapa naye mchumbe wa mkulima na Fatuma. Karibu.
Asante. Naam, kwenye habari muhimu siku ya leo, wacha tufunue pazia na katika habari za muji wa Baraka, kijana mmoja ajulikanaye kwa jina la Sengeyuva Jamari wa miaka ipatayo 26, raia wa nchi ya Burundi, ameuawa kwa kunyongwa mjini Baraka na watu ambao bado kujulikana tangu siku ya posho ya wiki iliyopita tarehe 8 Juni, na mwili wake kuonekana siku ya ine ya wiki tunayo kwenye makaburi ya Mongemonge mjini hapa. Huyu alikuwa anajihusisha na kazi ya kuendesha pikipiki. Kule Kalemi ni kwamba jimbo la Tanganyika limekabidhiwa meli moja na vifaa vyake vyote vya kazi. Karamu hiyo imefanyika mwanzoni mwa wiki hii ndani ya jengo la hotel SDK hapo Kalemi chini ya uongozi wa waziri jimboni au sikae na maswala ya uvuvi katika jimbo hilo la Tanganyika. Tuangazie na kule Butembo ambako wanafunzi wapatao 56,767 ikiwemo wanawake 29,881 ndio walishiriki katika mtihani wa kiserikali TENASOSP uliofanyika Alhamisi hii ya tariki 13 Juni 2024 ndani ya mkoa wa kielimu wa Kivu Kaskazini ya pili. Uzinduzi rasmi umefanyika katika muji wa Butembo kwenye chuo cha sekondari cha Butembo. Tukamilishe habari muhimu leo hii na habari za kitaifa ambako Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi amemteua Bwana Anthony Kinzo kuwa mkurugenzi wa ofisi yake au directeur de cabinet. Uteuzi huo umefanyika Alhamisi hii ya tariki 13 Juni 2024 kwenye redio na runinga ya taifa RTNC. Ripoti ya mwenzetu Bao Mesa di Francois itangazia zaidi.
Asante sana mchumbe wa mkulima na Fatuma kwa kuwaletea wasikilizaji wetu habari muhimu. Na sasa tunaingia katika uchambuzi wetu tukiwa katika mji wa Baraka. Imezinduliwa rasmi mitihani ya taifa ya wanafunzi wa darasa la 8 hii Alhamisi kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako pa Baraka pia mitihani hiyo imefanyika huku ikizinduliwa naye mwakilishi wa meya wa mji wa Baraka Bwana Asani Lolonga kwenye shule la sekondari la Tata Nyongolo. Mengi zaidi naye Safari Alimasi.
Uzinduzi huo ulifanyika mbele ya viongozi mbalimbali akiwemo mwakilishi wa meya mji wa Baraka, viongozi mbalimbali wa mashule, shirika la raia na kadhalika. Ni wanafunzi 33,028 mkiwemo wanawake 15,099 wa darasa la 8 ndio walioshiriki kutumika mitihani hii katika jimbo la kielimu la Kivu Kusini ya pili, huku wakitawanywa katika senta 134. Katika neno la ufunguzi, Bwana Asani Lulonga, mwakilishi wa meya mji wa Baraka, ameshukuru vya kutosha wazazi na walimu wa wanafunzi kwa juhudi zao wanazozitolea kwa ajili ya kuwapa elimu.
Son Excellence Monsieur le Président de la République Félix Antoine Tshisekedi a depuis 2019 matérialisé le système de la gratuité de l'enseignement de base dans tous les établissements publics sur toute l'étendue du territoire national.
Je rends un hommage vibrant à tous les parents des élèves de la province éducationnelle Sud Kivu 2 qui poussent d'une manière ou d'une autre leurs enfants à être régulièrement à l'école.
Mheshimiwa Rais wa nchi Felix Antoine Tshisekedi aliweza kuanzisha tangu mwaka 2019 mpango wa elimu bure kwenye shule za kisekondari kote nchini Kongo.
Grâce à leur courage, nous avons aujourd'hui des milliers de candidats qui font la fierté de notre système éducatif national et particulièrement dans la ville de Baraka.
Kwa wazazi wa wanafunzi wa jimbo la kielimu la Kivu Kusini ya pili ambao wanatuma watoto wao kuwa vizuri shuleni kupitia juhudi zao, kwa sasa tuko na maelfu ya wanafunzi ambao wanaleta taswira nzuri kwenye elimu ya taifa na Baraka kwa upekee.
Mes encouragements les meilleurs à l'ensemble des enseignants assis et debout, dont les orientent et d'autres mettent en pratique les stratégies et politiques de transmission en beauté de la matière dans différentes disciplines à nos enfants de manière équitable.
Napongeza vile vile walimu wanaowafunza elimu mbalimbali wanafunzi.
Chers finalistes de l'éducation de base, édition 2023-2024.
Ndugu wanafunzi wa darasa la 8 wa mwaka 2023 2024, leo siku ya kwanza ya mitihani yenu ya taifa ya uteuzi wa mwelekeo wa kielimu na kitaaluma IMATENASOSPE kwa ufupi.
Aujourd'hui, jour du début de vos épreuves de test national de sélection et d'orientation scolaire et professionnelle TENASOSP en sigle. Je m'adresse à vous, non seulement comme l'autorité urbaine, mais aussi comme un parent des aspirations et des espoirs de notre génération.
Na walenga nyinyi sio tu kama meya wa mji wa Baraka, bali kama mzazi mwenye tegemeo la generation yetu.
Vous êtes aujourd'hui à un moment crucial de votre histoire, où chaque décision que vous prenez peut amener l'avenir de notre nation pour des décennies prochaines.
Leo siku muhimu ya historia yenu, kila azimio mtakayochukua inaweza kuleta mazuri katika miaka ijayo. Kwa hiyo nawaomba kutimiza mapashwa yenu.
Sur ce, je vous recommande à accomplir vos devoirs avec le plus grand sérieux et une abnégation complète.
Munapashwa kufanya mtihani wa wazi na wakati wa kujibu maswali ya mtihani wenu.
Vous devez faire preuve de transparence dans vos actions, de certitude et compassion en répondant aux questions sur lesquelles.
Muwe watetezi wa Kongo kwa ujumla na Baraka kwa upekee. Wekeni kando mambo ya kujichanganya, utovu wa nidhamu na fujo ndani ya chumba cha mtihani.
Ayez le pouvoir de garder la valeur qui a forgé notre nation. Justice, paix et travail. Soyez les leaders dont la société congolaise en général et celle de Baraka, qui est ma juridiction en particulier, a besoin de vos mérites. Mettez à côté vos confusions, impolitesses et dérangements dans des salles d'examen pour le bien de tous.
Upande wake Bwana Albert Bope Piema, kiongozi wa jimbo la kielimu la Kivu Kusini ya pili, alishukuru vya kutosha rais wa nchi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, huku akionyesha takwimu ya wanafunzi wa darasa la 8 walioshiriki katika mitihani hii katika jimbo la kielimu la Kivu Kusini ya pili.
Aujourd'hui, c'est un grand jour, le jour du rendez-vous. C'est conformément au calendrier scolaire 2023-2024. Vous devez comprendre qu'il est prévu en date du 14 juin le test national de sélection et orientation scolaire professionnelle pour les élèves de la 8e année.
Leo ni siku kubwa na hivyo ni kulingana na kalenda ya shule la mwaka 2023 2024. Mnapaswa kuelewa kama imepangiliwa tariki 14 Juni mtihani wa taifa wa uteuzi na mwelekeo wa elimu na kitaaluma kwa ajili ya wanafunzi wa darasa la 8.
C'est pourquoi nous nous retrouvons avec vous en ce lieu.
Ndio maana tuko pamoja nanyi mahali hapa. Tunamshukuru Rais wa nchi Mheshimiwa Felix Antoine Tshisekedi ambaye anaendelea na jitihada zake ili amani idumu katika nchi yote ya Kongo.
Remercions le chef de l'État, Son Excellence Antoine Félix Tshisekedi Tshilombo, président de la République démocratique du Congo, chef de l'État, qui est en train de tout faire pour que la paix règne en République démocratique du Congo.
Tunashukuru vile vile waziri wa elimu nchini Kongo, tunamtakia kazi njema katika muhula wake. Vile vile hatuwezi kusahau na kuacha kuwashukuru wazazi wa wanafunzi ambao wanajitolea kwa ajili ya kuwasomesha watoto wao. Bila kujitolea kwao hatungekuwa hapa kwa siku ya leo.
Nous remercions également de nous retrouver dans une circonstance pareille. Monsieur le maire de la ville de Baraka, distingués invités, nous vous informons que la province éducationnelle Sud Kivu 2 a inscrit pour cette année
Mheshimiwa Meya wa mji wa Baraka, wageni mbalimbali tunawajulisha kama jimbo la kielimu la Kivu Kusini ya pili liliandika mwaka huu 2024 wanafunzi 33,028 mkiwemo wanawake 15,099 na wanafunzi hao wamegawanywa katika senta 134 za jimbo letu la kielimu.
3028 candidats, 15 099 filles. Et vous devez comprendre que ces candidats sont répartis dans 134 centres.
Mwishowe wanafunzi walionyesha mtazamo wao hasa namna gani mtihani ulivyofanyika kwa siku ya leo.
Iko nguvu mie kupande wangu. Iko sere lakini sijui Mungu ndio atajua. Sijui kama ndapata.
Ilikuwa facile, nitapata. Mie siyajua maalama yenye nitapata na lakini jamii nitapata. Nishapita mbia mingi, tushasema sana, nishasaulika. Kesho ya kwanza ilikuwa.
Niliona saa ilikuwa facile. Na jamii ndapata. Ya saba niliweka D.
Examen leo. Ilikuwa sawa lakini kujipatia imani tu. Kwa ilikuwa nguvu, kwa ilikuwa teketeke. Leo tulitumika examen mathématique, kupata ni chance na kukosa nao ni chance. Tunangoa tu resultat itatoka kula. Bie vitatoka kula ndio vitakia justify. Hata utumike bie kama hakuna bahati ni bure. Bie nifundishwa kwa masomo nayo ni vya maana juu vitanisaidia mbele.
Ilikuwa facile. Effectivement, 2 exposé à 6 multiplié par 5 exposé à 6 divisé par 100 ya mathématiques. Mimi nilikoshe E.
Examen ko facile tu. Matokeo ndio tutaangalia tu.
Hawakutupata tamo.
Asante sana Safari ya Limasi kwa ripoti yako hiyo. Tukiwa tu katika mji wa Baraka, kijana mmoja ajulikanaye kwa jina la Sengiyumva Jamari wa miaka ipatayo 26, raia wa nchi ya Burundi, ameuawa kwa kunyongwa mjini Baraka nao watu ambao bado kujulikana tangu siku ya posho ya tarehe 8 Juni, na mwili wake kuonekana siku ya 4 ya wiki tunayo kwenye makaburi ya Mongemonge mjini hapa. Huyu alikuwa anajihusisha na kazi ya kuendesha pikipiki. Akiwa katika uchunguzi mkubwa, Bwana Amuri Jacques Gabriele, supervisor wa shirika la waendesha pikipiki la Promoteco mjini Baraka, amesema amepata na masikitiko kutokana na mazingira ya kifo cha mwanamemba wake. Huyu ameomba waendesha pikipiki, hasa wale wanaofanya kazi usiku, kuwa makini. Pia ameomba kwa vyombo vya usalama kuwalindia usalama wao. Amuri Jacques anaeleza mengi kuhusu taarifa hizi.
Ni masikitiko mengi tu kumu sekteri yetu ya transport, hususani hapa Baraka. Sio mara ya kwanza kwa kuona kijana ameuliwa na watu wasiojulikana kama vile Montare ambaye aliuliwa tangu siku ya posho. Ni jambo ya huzuni sana kwa wale ambao wako wanafanya tendo kama na kile. Mauaji yale yanatufikia mara kwa mara, na tunakuja kugundua kwamba Baraka kuko watu ambao wanachukia sana, wanaingilia kazi ya waendesha pikipiki na kwenda kuwanyonga, kama vile shida moja ambayo ilitokea kule ngambo ya Kubazoba. Kijana alikuwa tena na pikipiki, wakachukua pikipiki wakamnyonga. Ni yale tena inatokea kwa ule wengine mambre wetu ambaye alienda nyongewa. Ni watu ambao wanavizia pikipiki ambazo zinatumika muda wa jioni, ndio wale ambao wanafanya kitendo kama na kile. Kenye naomba ofisi ya waendesha pikipiki, naomba tengo vya usalama viangalie vizuri wale wahalifu ambao wanaenda wananyonga waendesha pikipiki, alafu wanabeba pikipiki tena wanaua mtu. Wangekuwa wanabeba pikipiki wanaacha mtu, ingekuwa vizuri sana. Na wao wanaanza fikia kiasi kwamba na kunyonga mtu, na yale mambo haitufurahishe sisi kama vile viongozi waendesha pikipiki. Nahitaji kuendesha pikipiki wote ambao wako ndani ya jiji la Baraka na tarafa mzima la Fizi kwa kuwe macho kwa sababu gani? Adui wako usoni, wako karibuni, ni wale ambao tunaowabeba ndio wale ambao ni wahalifu wa hiyo mambo kama na yale ambayo inatupitia ndani ya jiji la Baraka. Wakati unabeba mtu na unaangalia muda ambao unambeba, na watu ambao wanafanya hiyo kitendo ni watu ambao sisi hatuwafahamii, kwa sababu Montare anabeba mtu me ajue kama huyo mtu ni namna gani, anambeba mpaka kule kwenye kumakaburi, ndio nafasi ambako walienda kumalizia maisha huyu kijana ambaye alituacha.
Na huko mjini Uvira, siku chache kisha kutolewa kwa bajeti ya nchi inayofikia kiwango cha pesa miliardi 93 dola za Umarekani kwa muda wa miaka 5 na kuwakilishwa kwenye bunge la taifa pa Kinshasa, maoni yanazuka kwa utofauti. Andre Bya Dunia Mashaka anasema kutokutazamia chochote hasa upande huu wa kusini mwa mkoa huu wa Kivu ya Kusini, kwani nyingi zinabaki mifukoni mwa watu wenye mamlaka kuliko kuhudumia maslahi ya raia. Mengi zaidi ni katika ripoti yake Antoine Malashi.
Katika mahojiano yake na Radio Kivu, Andre Dunia Mashaka, mwanaharakati wa siasa na jamii, anaonyesha kuwa ni jambo kwanza lisiloeleweka. Ili kuunda serikali inaomba miezi ya kutosha, na hiyo inafanya watu kutokuwa na matumaini. Andre Dunia Mashaka anaeleza.
Effectivement, tulisikia serikali sasa imewekwa en place, mais il faut kujimaginer ça pris combien de temps. Premier ministre alikuwa nommé depuis début avril, tangu mwezi wa 4 mwanzo, na anakuja kutawazwa hapa mwezi wa 6. Ça pris un mois. Ilikuwa ni matractation, nani atakuwa mgouvernement, nani atakuwa mgouvernement, na inaonekana kwamba ni gouvernement ambayo imekuja labda itakuwa na lengo la kugabua kila mtu ajiretrouve. Tulisaidia président kukuwa élu na si nabo tujiretrouve, tuone kama tunaweza kubattre campagne prochainement 2028. Ile njo tuko tunaona kama itasumbua hii nchi par le fait que kila autorité iko na tendance ya kukogotea shuka kote yake aonekane. Ulisikia maremu wakati bako matractation ya kutia gouvernement, kila mtu anapenda ajiretrouve, kila mtu anapenda aonekane mserikali. Na kwetu sisi kama wadadisi wa mambo ya siasa na kijamii haikutupendeza, kwa sababu ilikuja kuonekana kwamba serikali ambayo itakuja itakuwa tu ni ya wale wale wa kujipenda, kila mtu apate sehemu yake na mambo yaishie pale.
Aidha, kuhusu swala la bajeti ya nchi inayofikia kiwango cha miliardi 93 dola za Marekani kwa muhula wote wa miaka 5 ya Rais Felix Tshisekedi, Andre Bedunia Mashaka ametoa mtazamo wake.
Tumeona ametia aussi programme ya gouvernement iko chiffrée en terme de 93 milliards de dollars.
Chiffres zisitusumbue paske tunazisikiaka sana na matokeo hayataonekana. Yenye population iko na ngoya haziko chiffres za kumakaratasi, peuple iko na ngoya ndo chiffres zenye zitaonekana ku terrain, tuone mabarabara. Je suis en train de vous dire ici que Fizi itabakia enclavé miaka yote par le fait que tulikuwa na machiffres za mingi même ku gouvernement ya bwana Kabila, mais hatukuona matokeo yote ile. Uvira kama leo tunapata ka barabara tuko tunabousculer, faut na Fizi ipate, parce que kenye Uvira napata, Fizi na ifo kipate. Kama Uvira nakosa, Fizi ifo ikose, vice versa. Na kama sisi raia wenyewe hatujakamata conscience ya kutokuwa baapplaudisseur ya bapoliticien, kwenda tunabaapplaudir, mtu anakupatia kakikwembo nacheza, unawaza kama ndo mwisho wa maisha. Même de génération en génération hakuna kitu kitageuka. Donc nitatu kusema ya kwamba chiffres zisitudanganye. Manaweza kusema ndo za kwanza depuis indépendance ya Congo, mais depuis indépendance ya Congo huko zingine zilikuwa za peut-être za chini ya hizi, matokeo hakuna. Gouvernement iko budgétivore, iko kabambi sana, tunaweza kama zinarisquer kuishia kwanza mu kualimenter bale ba ministre na bengine na bengine na bengine.
Kwa kumalizia mazungumzo yake na Radio Kivu, mwanaharakati huyo anahofia pia bajeti hiyo ikiwa itakamilika, kwani huu ndio muhula wa mwisho wa Rais Felix Tshisekedi.
Et puis il faut kumettre en tête kama ni mandat ya mwisho ya président Felix Tshisekedi, est-ce que vous pensez que atazitumikisha zote dans ce sens? Na il faut se poser la question, est-ce que ziko? Parce que leo tuko tunaona bamwalimu wanaanza kulipwa le 30 ya ingine mwezi, donc 2 mois après, un mois et demi après, ndio bamwalimu balipwe, ndo jeshi ilipwe, ndo sijui nini. Donc nous on espère rien que tunawaza mwa ile programme, parce que programme c'est ni condensé ya maprojet. Il faut maintenant badéputé yetu bapate courage ya kusoma ile programme ya gouvernement, baone kama na si ya Uvira, Sud Kivu, Sud Kivu, Fizi iko mwa ile maprojet. Est-ce que le programme inatu reprendre en termes de projets zitakuwa exécuté kwetu? Dans le cas contraire ni kutudanganya na kutuendormir. Mais hii mwaka hatuoni tena lolote parce que budget inakuwa déjà kumwisho, batavoter ingine mu septembre, donc hii balivoter hii mwaka ni yakufa bure. Voilà kidogo ile ambayo tuko tunawaza par rapport na hiyo budget yenyewe na serikali. Kama batatumikia watu, tunapenda tuone le concret. Mambo ya kumaradio tena banatapa badéputé, banatapa banani, serikali ya wawario ya banani, on en a pas besoin, tuko na besoin ya matokeo.
Tukumbushe kuwa ni siku ya tatu ya wiki tunayo ndiyo programu hiyo ya bajeti imewakilishwa.
Asante sana Antoine Malashi kwa ripoti yako hiyo. Na sasa nampisha Omari Makelele Uzile kwa habari za michezo. Karibu Omar.
Na barabara kabisa Bibu Kurtantine Aldama. Leo katika habari za michezo ni kwamba ni rasmi sasa michuano ya Euro itaanza kutimua vumbi ifikapo siku ya tano ya wiki tunayo ya tariki 14 Juni 2024 katika nchi ya Ujerumani. Tukumbushe kuwa mechi ya ufumbuzi itakuwa ni majira saa 3 kamili za usiku ambako timu ya Ujerumani wenyeji watapepetana vikali dhidi ya Scotland, na refari atakayepuliza kifirimbi kunako mtanange huo ni refari kutoka katika nchi ya Ubelgiji Clement Turpin, ndiye ambaye atakuwa katika uongozi. Lakini vile vile kuna wachezaji 20 kutoka katika bara la Ulaya ambao ni wachezaji wazuri wataweza kukosa kushiriki katika mashindano hayo. Wachezaji hao ni pamoja na Erling Braut Haaland, Marcus Rashford, Jack Grealish, Reece James, Mats Hummels, Martin Odegaard, Thibaut Courtois, Harry Maguire, Lucas Hernandez, James Maddison, Gavi, Serge Gnabry, David Alaba, Jadon Sancho, Christopher Nkunku, Leon Goretzka, Sandro Tonali, Ben White, Rafael Guerreiro pamoja na Alexander Isak. Hao ni wachezaji ambao timu zao ziliweza kuangushwa kunako hatua ya mtoano ili kuwania michuano ya Euro ambayo itaanza kutimua vumbi rasmi siku ya tano ya wiki tunayo. Na kwingineko ni kwamba klabu ya Arsenal hapo nchini Uingereza inashikilia na nafasi ya pili nyuma ya klabu ya Manchester City kutoa wachezaji wengi ambao wataweza kushiriki michuano ya Euro mwaka 2024 ikiwa na idadi ya wachezaji 11, huku masimao wa jadi Manchester City wakiwa na wachezaji 13 ambao wataweza kushiriki michuano ya Euro barani Ulaya mwaka huu 2024 ambayo itapigwa huko katika nchi ya Ujerumani.
Na katika habari za usajili za huko katika bara la Ulaya ni kwamba klabu ya Chelsea the Blues wanafikiria kumnunua mshambuliaji wa Bournemouth na England Dominic Solanke mwenye umri wa miaka 26 msimu huu. Lakini vile vile kocha wa zamani wa Chelsea the Blues Graham Potter na meneja wa sasa wa klabu ya West Bromwich Albion Carlos Corberan ndio anaongoza mbio za kuichukua klabu ya Leicester City kuweza kuiongoza. Mkufunzi wa klabu ya Manchester United Erik ten Hag anatazamiwa kusaini nyongeza ya miaka 2 kwenye mkataba wake wa sasa. Mlinda mlango wa klabu ya Liverpool na Brazil Alisson Becker mwenye umri wa miaka 31 amekataa nafasi ya kujiunga na klabu ya huko nchini Saudi Arabia ambayo ni klabu ambayo Cristiano Ronaldo anaichezea Al Nassr. Wakala wa kiungo wakati wa Aston Villa Douglas Luiz mwenye umri wa miaka 26 amekuwa akiwasiliana na mkurugenzi wa michezo wa klabu ya FC Barcelona Deco, huku mchezaji huyo wa kimataifa wa Brazil anatathmini chaguo lake majira ya joto. Klabu ya Chelsea the Blues hapo nchini Uingereza wanafikiria kumpa mkataba mpya kiungo wakati wa Uingereza Conor Gallagher mwenye umri wa miaka 24 ambaye anawaniwa na klabu za Aston Villa pamoja na Tottenham Hotspur za hapo nchini England. Beki wa klabu ya Liverpool na England Joe Gomez mwenye umri wa miaka 27 ananyatiwa na miamba ya huko nchini Ujerumani Bayern de Munich. Bibu Kurutantini Aldama anaweka nukta katika habari za michezo.
Asante sana Omari Makelele Uzile. Endapo msikilizaji unaendelea kujiunga nasi, unasikiliza uchambuzi wetu wa habari kutoka kwenye redio ya kijamii Kivu mjini Baraka kupitia masafa ya 93.0 FM.
Kampuni Pizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Na sasa ni habari za kitaifa. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi amemteua Bwana Anthony Nkinzo kuwa mkurugenzi wa ofisi yake au directeur de cabinet. Uteuzi huo umefanyika Alhamisi ya tarehe 13 Juni mwaka huu kwenye redio na runinga ya taifa RTNC. Mengi zaidi na mwenzetu Baumesa Di Francois ndani ya studio.
Ni kupitia usomaji wa teuzi mbalimbali uliopitika Alhamisi hii kwenye redio na televisheni ya taifa RTNC ndipo Bwana Anthony Nkinzo ameteuliwa kuwa mkurugenzi mpya wa ofisi ya Rais Felix Tshisekedi. Kwenye wadhifa huo, Anthony Nkinzo aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa kitengo husika na kukuza vitega uchumi ANAPI kwa kifupi, amemgomboa Guylain Nyembo Mbwizya ambaye aliteuliwa kuwa makamu wa waziri mkuu, waziri wa mipango na uratibu wa misaada ya maendeleo katika serikali ya Judith Suminwa. Uteuzi huu ambao unakuja kiisha takriban miezi 6 baada ya kuapishwa kwa Felix Tshisekedi kama rais wa nchi, sasa utapelekea ofisi hiyo ya rais kuunda vema kikosi chake ambacho kiisha kutangazwa rasmi kwa serikali mpya, kuna baadhi ya wanamemba wa ofisi hiyo watakaoondolewa na kubadilishwa, ni kama vile Jacquemain Shabani aliyekuwa mshauri mkuu wa rais kwa masuala ya kisiasa na mchakato wa uchaguzi. Huyu atahudumu kwenye serikali ya Suminwa akiwa kama makamu wa waziri mkuu, waziri wa mambo ya ndani na asili. Marekebisho ya mwisho ya kikosi cha ofisi ya rais yalianza mwaka 2023 kwa mujibu wa teuzi zilizosomwa kwenye redio na televisheni ya taifa mnamo mwezi Januari na Mei. Baadhi ya wanamemba walibadilishwa wadhifa zao, wamoja walifutwa kazi na wengine wapya waliteuliwa. Nyadhifa kadhaa pia zilifutwa, limearifu gazeti la habari la Actualite.cd mjini Kinshasa, makao makuu ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Na sasa ni habari za wanaripota wetu kutoka sehemu mbalimbali, tukiwa hapo Moba. Kiongozi wa ofisi ya tano kwenye kitengo mkoani cha mambo ya ndani ahusikaye na ofisi ya uraia ameitisha kila mmoja kujihusisha katika kuandikisha watoto tangu kuzaliwa hadi siku 90 kwenye buku la serikali ili watoto hao watambulike kiserikali. Ameyasema hayo Jumatano ya tariki 12 Juni mwaka huu. Ripoti zaidi na Isdore Kashule kutoka Moba.
Kuandikisha watoto wa tangu kuzaliwa hadi siku 90 kwenye buku la serikali ni shurutisho na ni kwa bure kwa ajili ya kukabiliana na kutokuwa na utaifa, amekumbusha siku ya Jumatano Juni 12 kiongozi wa ofisi ya tano kwenye kitengo cha mambo ya ndani husika na ofisi ya raia, baada ya mafunzo ya kuzidisha ujuzi kwa vijakazi wapya wa ofisi ya raia na viongozi wa eneo ya udongo dhidi ya uendeshaji wa ofisi ya uraia ya nyongezo iliandaliwa wiki jana katika kijiji cha Mulonde, kijiji kikuu cha nchi ya Manda na Kala, kijiji kikuu cha nchi ya Kansabala, nacho kitengo cha mambo ya ndani husika na ofisi ya raia kwa usaidizi wa shirika la UNICEF. Kalume Nyungani Kabange pia ameitisha watu wote kujihusisha na jambo hilo la kuandikisha watoto wa tangu kuzaliwa hadi siku 90 kwenye buku la serikali kwa ajili ya kuwapa kadi ya utaifa.
L'objectif principal.
Lengo kamili, mtoto yote kisha tu kuzaliwa anapaswa kuandikwa, aweze kupata utaifa pasipo kuandikwa kwenye ofisi ya uraia na kupata kadi.
Kwani tunapaswa kupiganisha kutokuwa na utaifa nchini. Kwa hiyo mtoto aliyezaliwa anapaswa kuwa na utaifa. Kuandikwa ni bure, ila iko ngumu kama mtoto akuandikwa mbele ya wakati, kwani wazazi watapata shida nyingi. Inapaswa sasa kwenda kwenye tribunali ya mtoto kwenye mahakama kuu kwa ajili ya kuomba uamuzi wa nyongeza.
Au tribunal pour enfants ou au tribunal de grande instance pour solliciter le jugement supplétif.
Kwa jumla watoto 63,148 juu ya 1231 wa kuzaliwa waliosubiriwa wameandikwa kupitia kuendeshwa kwa ofisi ya uraia ya nyongezo ndani mwa udongo na ofisi kuu mkoani Tanganyika kwa ujumla.
Le show va bien d'enregistrement des naissances au Tanganyika en général. En 2021, nous avons enregistré 5
Mambo yanakwenda vizuri kuandikisha watoto mkoani Tanganyika kwa jumla. Mwaka 2011 tumeandika watoto 53,921 walioandikwa pa wakati na baada ya wakati. Mwaka 2022 watoto 56,343 na mwisho mwaka 2023 imekuwa watoto 62,435 ya watoto walioandikwa pa wakati na watoto 713 baada ya wakati. Kwa jumla watoto 63,148 juu ya watoto 1231 waliosubiriwa, ikiwa na asilimia 51 ya watoto walioandikwa mkoani Tanganyika. Ni kwa hiyo tunatumai kama mwaka huu tutatumika vizuri sawa na ofisi yote ya nyongezo na pia ofisi kuu ipo mkutumika.
travaillé convenablement, comme tous les bureaux secondaires ainsi que les bureaux principaux sont en mouvement.
Tarafani Moba, ofisi yote ya uraia ya nyongezo ndani mwa udongo 35 imeendeshwa na kupewa vifaa muhimu kwa ajili ya kurahisisha shughuli la kuandikisha watoto tangu kuzaliwa hadi siku 90 kwenye buku la serikali. Nikiripoti toka Moba, Zidor Kashule, Radio Kivu.
Na huko Kalemie, jimbo la Tanganyika limekabidhiwa meli moja na vifaa vyake vyote vya kazi. Karamu hiyo ilifanyika mwanzoni mwa wiki hii ndani ya jengo la Hotel SDK hapo Kalemie, chini ya uongozi wake waziri jimboni humo ahusikaye na masuala ya uvuvi. Mengi zaidi ni katika ripoti yake Olombwe Didier Doctor toka Kalemie.
Meli kama na hii ni kwa ajili ya kusaidia kazi ya ufuatiliaji, uchunguzi pamoja na uangalizi wa masuala ya uvuvi ndani ya ziwa Tanganyika. Kufuatana na direkta mtendaji akihusika na masuala ya uangalizi na utaratibu wa ziwa Tanganyika, Tusanga Mukanga Sylvain, anakuwa anaeleza kwamba ugabizi wa meli kama na hii inakuwa naambatana mradi wa kiuchumi wa kanda kwa ajili ya kukuza masuala ya uvuvi wa kudumu ambao unakuwa unazingatia vigezo vya kulinda mitindo mbalimbali ya samaki na vilevile masharti ya masuala mazingira kwa ajili ya kudumisha kazi ya uvuvi ndani ya ziwa Tanganyika nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa upande wake, waziri jimboni ahusikaye na masuala ya uvuvi Kabebe Makanta Jeri, ambaye alikuwa anaongoza karamu kama na hiyo, anaeleza kwamba kugabiziwa kwa meli kama na hii itakuwa nasaidia aswa zaidi maboresho ya rasilimali ya uvuvi ndani ya ziwa Tanganyika.
Que nous puissions nous concerter pour prendre les mesures qui nous permettront de restaurer et préserver les stocks de poissons dans notre lac et rendre ainsi notre secteur de pêche plus productif et plus attrayant aux investissements en vue de garantir la sécurité alimentaire et nutritionnelle ainsi que l'amélioration des conditions de vie des communautés riveraines.
Inatubidi kujadiliana na kuchukua hatua ambayo ni muhimu itakayokuwa natusaidia kulinda vema samaki na kuifanya iwe na dharana zaidi ndani ya ziwa yetu na kufanya kwamba sekta yetu ya uvuvi iwe maalum sana kwa ajili ya uzalisho wa samaki na kuchangia kupiganisha ukosefu wa chakula na pia kuboresha hali ya kuishi kwa watu wanaokuwa wanategemea sekta ya uvuvi.
Par la même occasion, j'exhorte l'administration publique de pêche ici présente pour une gestion efficace et efficiente de tous les matériels mis à leur disposition afin d'obtenir des résultats escomptés.
Ni kwa hiyo naomba kwa wale ambao ni watumizi wa vifaa hivi wavitumie kabisa vema, maana ni kupitia hiyo itakuwa narahisisha hali ya kufanya kazi na kufikia kwenye matokeo yaliyo bora. Kutolewa kwa meli kama na hii na kitengo cha uongozi wa masuala ya uvuvi ndani ya ziwa Tanganyika kwa ushirikiano na Umoja wa Ulaya pamoja na FAO kunakuwa naambatana na harakati ya kufanyikisha mradi la Tafima. Nikiripoti kutoka Kalemie kwa niaba ya Radio Kivu, Olombwe Didier Doctor.
Na huko Butembo wanafunzi wapatao 56,767 ikiwemo wanafunzi 29,881 ndio walishiriki katika mtihani wa sekondari TENASOSP ulioanzishwa Alhamisi hii ya tariki 13 Juni mwaka huu ndani ya mkoa wa kielimu wa Kivu Kaskazini ya pili. Uzinduzi rasmi umefanyika katika mji wa Butembo kwenye chuo cha sekondari cha Butembo. Zangos Muviswa kutoka Butembo na ripoti kamili.
Harakati za kuanzisha kirasmi mtihani wa TENASOSP zilifanyika kunako shule la kisekondari Butembo.
Naye B Kalondero Siba Singana akiwa IPP ad interim jimboni Kivu Kaskazini ya pili ya masomo. IPP Kalondero alishukuru kwanza serikali DRC kwa kuwa ililipa pesa kwa wanafunzi wote katika jimbo la Kivu Kaskazini kuhudhuria mtihani TENASOSP mwaka huu. Kiongozi huyu alichukua pia nafasi ya kutangaza hesabu ya wanafunzi watakaohudhuria huo mtihani.
En province éducationnelle Nord Kivu 2, 56 567 candidats, dont 29 881 filles sont attendues au test à travers les 170 centres de passation organisés.
Katika jimbo la masomo EPST jimboni Kivu Kaskazini ya pili ni wanafunzi 56,000 watakaohudhuria kupitia senta zaidi ya 117 ambazo tumeandaa, na pia tukishukuru serikali kwa kazi kubwa ambayo serikali imefanyia wanafunzi hawa.
Nous attendons d'eux le résultat escompté pour mériter la prise en charge assurée par le gouvernement. Nous attendons d'eux le résultat escompté pour mériter la prise en charge assurée par le gouvernement.
TENASOSP ina mafaa gani? Proved wa EPST jimboni Kivu Kaskazini ya pili, Bwana Shalumo Tambali Salomo alidokeza.
Dégager les profils psychologiques de l'élève, orienter l'élève selon ses aptitudes, ses goûts, ses intérêts vers le type d'enseignement organisé aux humanités ou au cycle professionnel.
Ni kujua malengo yanayokuwa ndani ya kichwa cha mwanafunzi, kumsaidia mwanafunzi kulingana na akili yake, kumsaidia kwa kumwongoza kufuata tawi mbalimbali kunako secondary school, kumwongoza mwanafunzi yeye mwenyewe katika maisha anayoitarajia.
Gérer les flux de l'élève à la sortie de la 8e année de l'enseignement de base. L'orientation scolaire assure la bonne mise en place de l'individu dans son milieu scolaire professionnel ou social, c'est-à-dire que les vise des.
Tujulishe kwamba TENASOSP itafanyika muda wa siku mbili kuanzia hii Alhamisi 13 Juni. Butembo, Nzankosi Muviswa, Redio Kivu Baraka.
Na huko Kongolo watoto 7 wamefariki ndani ya kambi ya wakimbizi Pakabiaga baada ya vibanda vyao kurambwa na moto. Shabani bin Ibrahimu na ripoti kamili.
Maisha ya wakimbizi kutoka kempi ya Kabyanga, vile mnavyojua vibanda vyao vyote ni vyenye kuramba na moto. Mpaka leo hii wanaendelea kulala chini kwenye udongo. Jua ni ya kwao, baridi ni ya kwao. Kupitia matatizo wanayo, hawana senta ya kiafya. Inakuwa ni tatizo kubwa kwa wakina mama wenye wanakuwa wanajifungua katika mazingira baya. Kwa sasa ni watoto 7 wanesha kufariki baada ya wao kuzaliwa kwenye kuwa majani na katika mazingira isiyokuwa nzuri. Wakimbizi hawa wameomba msaada kwenye kuwa viongozi wa serikali.
Mimi ni président wa badéplacés kutoka Maniema, territoire ya Kabambare, mu localité ya Kabyanga. Wakati tuko installés pale hii masiku sasa tunaanza kupata magumu sana. Neno ya kwanza, kilalo ilienda na maji, hakuna tena kilalo mpaka sasa. Bapartenaires banaanza kuogopa gisi ya kuvuka maji, na yafatayo moto uko natoka mu manyumba, hatujue moto kunatoka je. Manguo inalungula, masufuria inalungula, masahani inalungula na vyombo mbalimbali pale ku site yetu ya Kabyanga. Na mpaka sasa sisi kweli watoto wetu hawasome na hatuna centre de santé na hakuna soko na hakuna vyovyote, tuko naishi tu hivi hivi kwa tabu.
Oja kubakubwa bebe batasikia bakubwa ba serikali bende bakatusaidie. Wanawake wanazaa ni selon tu ya ile matibabu ya kwetu ile ya asili ndio yeko wasaidia. Hatuna ba madamazel bale bebe balikuwa jifunziaka kule kwetu bebe bana kuzalisha kiasili na ndio tuko nabo pale benye kutusaidia kwa bibi yetu beko zara.
Hivi tunalilia kuserikali na kubakubwa batusaidie. Sisi ni watoto wa Kongo, hatuna kwengine kwa kwenda. Moto kama unatoka ulokote mtoto ulokote bitu bitakuwa nguvu sana. Vomie nilokote hata mtoto wangu bitu bilungule. Santa ulokota mtoto moto napita, takula nini na talala wapi? Mtusaidie bama. Tunalala nje kabisa, maki hivi tunateswa. Mtu kama anataka kuzala ifo anazalia chini, kuzalia chini magonjwa na msonga mtoto hakuna kwa kwenda, na jifika mtoto atafikia anakufa. Maki tunaona tunateswa please.
Ndio watoto wanakufa juu ya kukosa matibabu, sababu hakuna hospitali na wanazala tu mumayani chini tu hivi, watoto wanapata tétanos na wanakufa. Mwezi wa ine tulikuwa na watoto 6 wenye walifariki, na huu mwezi kunakufa mtoto moja.
Ni kubakubwa basi tuache hivi.
Na sisi tunaona msaada unatoka kwa wakubwa, na kama batutembelea tena sisi tutakufa njala. Njoo kama kuko ginsi wakubwa wakamate disposition ya kututosha mahali pale na wakutuendesha fasi yenyewe, itakuwa sawa wakubwa kututembelea.
Wakimbizi huzungumza kusema ya kwamba wao wanaweza kurudi makwao, lakini wameomba kwenye kuwa serikali ihakikishe usalama tarafani Kabambare.
Sisi kwa kurudia kwetu tukatale kuikale kwa usalama na serikali ya Kongo iyue gisi ya kukamata mikataba juu ya kuletesha amani kule kwetu, na njoshi tutarudia kwenda kuishi musalama bien.
Nikiripoti kutoka Kabyanga ndani ya tarafa ya Kongolo, nimeitwa Shaban bin Ibrahim kwa niaba ya Radio Kivu Baraka.
Kupitia ripoti yake hiyo Shaban bin Ibrahimu, ndipo tumefika mwisho wa uchambuzi wetu habari. Msomaji wako alikuwa Bukuru Tantina Aldama, fundi mitambo ni Antoine Malashi. Nikikushukuru wewe msikilizaji na wale wote ambao tuliambatana nao katika meza ya uhariri, nikisema asante na kwaheri.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.